Kazi unataka kuendesha pikipiki hapa mjini?
Naomba unisaidie tu.
Msafi, nimeshasaidia wengi lakini wengi wanatufanyia utapeli.
Mimi siwezi, mimi mwaminifu.
Sasa ukusaidia hapa mjini, mimi sawa najulikana, naweza nikakutafutia tabia kukupa pikipiki fanyia utapeli. Alafu na nikikupeleka mimi ndio nitakayekuwa msimamizi wako. Sasa ukipotea nayo pikipiki nitaipeleka.
Siwezi kupotea, mimi mwaminifu.
Sasa nitakuamini.
Siwezi kupotea, wewe niamini.
Lakini una ndugu.
Saidia tu kaka yangu. Hata kwa ndugu yangu hata wewe.
Au tunaachana nao bwana.
Bro, huoni hata aibu kuomba 1000 mwanaume mzima kama wewe mwenye mwili wako, nguvu unazo, mikono miguu yote unayo. Huoni aibu bro?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kizuri kibaya?
Mimi nakuwa na mabaya kweli.
Na mume wangu ushajifanya. Kuna siafu umeziona mume wangu?
Nimeziona mke wangu, nimeziona siafu.
Huyu wa mboga uje, huyu anipulizia dawa. Umuite apulizie. Maana hii sasa natakiwa hata Kuna mzee mmoja niliongea naye yule wa pale sokoni.
Sasa mke wangu, mimi nilikuwa na wazo.
Viazi chume.
Mke wangu, maisha yetu haya. Maisha yetu haya sikuja kutoka na wale kazi. Ni vijana ambao nawafahamu kabisa, nimesoma nao darasa hili ambao tumezoea kijijini kwetu hapa.
Moja.
Wako mjini sasa hivi wana maisha mazuri.
Lakini na sisi mbona tuna maisha mazuri mume wangu.
Maisha haya.
Tunalima mboga. Hivi unajua mboga zina hela mume wangu? Mboga zina hela.
Ila mke wangu inabidi kweli nikufundishe. Maana vitu vya mjini naona vijui. Kuna kijana mmoja rafiki yangu kabisa aliuza shamba akaenda mjini. Ewe maisha kama kwetu haya. Tena nikabaki namcheka. Sasa ana pesa. Sasa mke wangu, kwa kitu kimoja.
Sasa tutatoa wapi nauli mume wangu? Alafu uko mjini.
Nisikilize, wala usiwaze. Hivi vitu kwa ni akili. Unaona shamba hili hapa? Tuuze.
Kwa hapa kijijini mume wangu. Na hali ya hapa kijijini watu wote wanawajua. Nani atatupa hela ya shamba hapa?
Mke wangu atapatikana dalali.
Wewe unawajua hao madalali?
Sana, mimi badala nawafahamu. Natoza bei kubwa. Na unaona hapo eneo letu hili hapa lina mazao.
Kweli?
Lina mazao eneo letu hapa. Tutauza hela na utafurahi mwenyewe. Kwa sababu sana yule rafiki yangu yule mwingine aliuza shamba. Ilikuwa dogo, ndio milioni 3. Kwa hiyo hata milioni 4 tu tukapewa.
Kwa makadirio.
Mke wangu milioni 4, mke wangu makadirio tu hayo. Na ina kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mke wangu milioni 4 ni hela nzuri.
Haya na shemeji na wifi.
Kuhusu hiyo sio na wasiwasi. Nasikia suma wangu. Huyu tutakaye muuzia hiyo shamba tutamuomba wakae kwa muda. Baadaye tukifika mjini mambo yakipendeza tutakuja kuwaijia. Sasa hivi huwezi kurupuka na familia nzima kwenda mjini. Twende mimi na wewe kwa ajili ya kuangalia mambo yanaendaje. Najua mambo yatakaa sawa, tunakuja kuwafuata.
Sawa. Unajua mimi nakuamini sana Peter.
Au usiwaze.
Kweli?
Usiwaze.
Mimi nimekuelewa na ninajua unanipenda sana mume wangu.
Sawa mke wangu.
Muda nao umeenda. Sasa tukapitia miogo pale. Sijui nikachelewa nikakuta imeisha maana miogo ya yule bibi ni nzuri. Tukachemsha miogo.
Sasa mke wangu muda huu unapitia miogo, wewe nikamtafuta dalali.
Sawa.
Mamangu mimi ni haraka. Bado ya moto moto.
Sawa.
Mke wangu sumu bwana.
Eh.
Bana, shamba lenyewe ndo hili.
Ndio hili hapa shamba langu. Kote kule. Kote kule.
Inaonekana shamba inastawisha sana.
Njoo sogea sogea huko.
Hapa.
Hapa bwana unaona mchicha huu hapa? Nani Chinese?
Chinese mchicha ule pale.
Inastawisha tu hii. Njoo njoo sogea huko, shamba kubwa. Ndio unaliona shamba limekaa sawa.
Ah bana, hapa kati ya kazi nilizokuja kudalali. Kati ya kazi nilizo dalali huko nyuma, hii kazi yako inaonekana iko vizuri sana.
Hii kazi iko sawa dalali.
Kweli kabisa.
Nadhani unaona mwenyewe.
Kuja huku kote kwako,
kote kwangu. Pote pote, unaona? Pote hapa. Na vitu vinakaa sawa.
Bana, kwa mimi kazi bana, nishaiona kazi yako iko vizuri sana.
Sawa.
Iko vizuri. Cha kufanya hapa tupange bei.
Bei nadhani bila shaka wewe ni mwenyeji. Hizi kazi umezifanya sana, unaelewa.
Yaani mimi vitu
Na hisi bila shaka hata wewe kwa macho yako unaweza kuona kwamba bwana, unajua mimi ni ndugu.
Kweli.
Mimi na wewe Ni ndugu.
ndugu.
Na unaweza kuniambia bwana hana ndugu yangu unavyoona hivi unaweza kupewa kiasi fulani. Kwa hiyo rafiki yangu shamba umeliona, nadhani na nyumba uliona.
Ah, ile nyumba ile niliiona.
Na nyumba uliona. Tukiuza milioni 5 nitakupa 500,000.
Fanya basi 700,000. Yaani tufanye 700,000 hii biashara iishe siku mbili tatu tunapatia majibu.
Unajua haya ndio maisha nayotegemea. Mpaka ninahitaji kwanza huyo mtu unayemleta nadhani umeshamfahamu. Huyo mtu nataka nje niongee naye abaki wadogo zangu wakae kwanza. Maki mimi nataka nitanguze kwanza na mke wangu twende mjini. Baadaye mambo yakitengenezwa tutakuja kuwachukua.
Sawa sawa. Ndio.
Yaani kiujumla nikwambie kweli nataka niame kijijini, nataka kwenda mjini.
Ah.
Kwa hiyo nimeona hivyo kuna mambo nataka kusurvive huko mjini.
Sasa ndugu yangu, nitakuletea mrejesho.
Haina shida.
Sawa.
Zile mboga zimependeza. Hapana. Sasa ndo nataka leo tuzipike. Nisikie kama hazinuki dawa.
Alafu hivi hizo mboga tunaweza kuziuza.
Tunaziuza tena, unauliza swali gani? Na ndo kazi yetu.
Alafu hivi
Be.
yule mama Neema mwimba praise alikuwa amekuja hapa, anasema hivi jioni kuna mazoezi.
Mungu wangu, hapo nilikuwa nimesahau kabisa. Unajua nilikuwa nimesahau hivi. Hapana.
Sije maji haraka.
Yaani nilikuwa nimesahau hata moja nilikuwa sina mwenzangu. Maana tulitangazia Jumapili kanisani. Ha? Wanapenzi tunatakiwa twende tukamuhani yule bibi. Sasa sijui ile nyimbo nitaikumbuka. Mwenzangu, hebu sogeza huko. Na maji yameanza kwenda mbali.
Poa. Hai, pole mke wangu. Wangu. Ngara,
Umefika baba.
Fika. Mke wangu.
Huko ulikoenda.
Nikaa hata chini wake.
Pumzika.
Nimechoka. Nasikia nachosha.
Sana. Pumzika. Oh.
Mke wangu.
Abe.
Nitoka huko. Mke wangu shambani tumeenda. Tayari ameangalia. Hapo naona kama milango inaenda kufunguka.
Kabisa. Mwenyewe naomba milango ifunguke mume wangu.
Mke wangu nilikwambia kile kilichokuwa nakifanya nilikuwa nakifahamu mimi mke wangu.
Kweli? Ni huyu dalali huyu wa hapa kijijini. Wewe ni mwaminifu?
Ana shida.
Hana shida.
Mke wangu ndio hivyo mambo yanaweza yakawa mazuri. Sawa.
Kwa hiyo sasa nanili huyo, kwa hiyo sasa hivi tuseme sasa yeye ndo anaanza kutafuta mteja eti.
Nimewasiliana naye, ananiambia muda sio mrefu anakuja nao.
Ameshapata wateja.
Ameshawapata wateja.
Sasa mume wangu, nilikuwa na kitu kimoja.
Niambie mke wangu.
Na hao wadogo zako umeshaongea nao?
Mke wangu kuhusu wadogo zangu mimi hapo unajua. Isitoshe maisha kijijini ameshawashinda tawala. Kwa hiyo unajua watakubali, hawana kipingamizi. Na dalali niliongea naye nikamwambia yule mtu anayenunua nyumba atatupa muda wakae kwanza.
Ni kweli?
Sisi tuende, mambo yakipendeza tutarudi.
Na nimekubakizia mimi mume wangu jamani, hata kama umechoka. Kifua wazi.
Mke wangu unachoka, baiskeli inachosha.
Pole.
Mke wangu baiskeli inachosha. Kwa hiyo wako wapi kwani wale?
Eliza alikuwa ameenda kwa hivi, unajua lile likuku linakula mayai.
Mke wangu ule kuna mayai.
Eliza ananiambia lile likuku linakula mayai.
Nilikwambia.
Eliza anasema limetokea leo tena likala. Sasa naona ndo ameenda kulifuatilia. Maana ninataka tulichome mdomo.
Ile kusema faida gani sasa? Uchome mdomo ili iweje?
Au tulichinje leo mume wangu.
Mke wangu niuze. Niuze hiyo. Mke wangu.
Mke wangu mna mwingine hivi ni kutoka mbali.
Sita unapenda hela.
Ah, sio napenda hela.
Kwa utaki tu.
Unajua mke wangu pesa ndio inafanya mambo.
Ni kweli.
Unakula tu sasa hivi. Sasa mke wangu, tepo maji ya kunywa mama.
Be?
Toka eh.
Sana.
Ah, mke wangu. Tunaenda mjini.